Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ameweka rasmi jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya daraja la 4 katika eneo la Kongowea, kaunti ya Mombasa.
Hii hospitali iliyoko hapa Kongowea ikifunguliwa itakuwa na taa ya kumeremeta. Jina lake litakuwa linajulikana kama Raila Odinga Kongowea Hospital.
Katika hafla hiyo aliungana na viongozi mbalimbali wa serikali ya kaunti na chama cha ODM, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho kitaifa na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, pia naibu kinara wa chama hicho Simba Arati, pamoja na naibu gavana wa kaunti ya Mombasa Francis Thoya na seneta wa kaunti ya Mombasa Muhammad Faki. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Gavana Nassir alisisitiza kuwa hospitali hiyo itaimarisha utoaji wa huduma za afya ikiwemo huduma za wagonjwa mahututi ICU na kusaidia kupunguza msongamano katika hospitali ya Coast General Teaching and Referral Hospital.
Nawaambia tena hii leo hospitali ya Kongowea watu watakuwa hawana haja ya kuweza kuvuka briji kwenda ICU Coast General. Watu watakuwa hawana haja kuvuka briji kuzaa katika maeneo ya Coast General, watazaa hapa hapa. Watoto wetu watakuwa na pediatric center hapa hapa katika eneo la Kongowea. Watoto wetu watafanyiwa upasuaji, mama zetu wazae hapa, ikiwa kuna ajali yoyote ifanyike hapa bila watu kuweza kuvuka kwenda maeneo ya Coast General.
Aidha, gavana huyo alitangaza kuwa hospitali hiyo itaitwa jina la hayati Raila Odinga Level 4 kwa heshima ya mchango wake katika taifa.
Jina lake litakuwa linajulikana kama Raila Odinga Kongowea Hospital.
Hata hivyo, alimkashifu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akimkosoa kwa kile alichodai kuwa ni siasa za mgawanyiko wa kikabila, akisisitiza kuwa hawatakubali siasa zinazolenga kuwagawanya Wakenya kwa misingi hiyo.
Lakini chuki haiwezi kuuzwa katika hii Mombasa. Chuki haiuzwi katika hii Mombasa. Na mimi niliwaambia pale mbeleni.
Nikiripotia kutoka hapa Kongowea, kaunti ya Mombasa, mimi ni wako Abdurrahman Alwi.